Yo yo yo, mtazamaji wa Kisiwa Online TV, leo tuko maeneo ya Pakachao. Hapa kuna uzinduzi wa albamu ya video ya Sambona ya kwake Weedy Master. Wasanii kibao wamekuja kutumbuiza siku hii ya leo. Hapa nipo na Shamo B, Shamo Business. Yeye ni miongoni mwa watakaotumbuiza katika siku hii ya leo. Bwana Shamo, mambo vipi?
Bana fresh, inakuwaje babu?
Safi. Bwana, leo kuna uzinduzi wa albamu ya Sambona ambayo inafanyika hapa maeneo ya Pakachao. Msanii Weedy Master kwa mara ya kwanza anazindua albamu ya video. Nini comment yako kwake?
Komenti yangu kwake kwanza nimpongeze kwa kitu alichokifanya. Ni kikubwa, alafu isitoshe pia kwetu sisi ni funzo kwa sababu pia ametukutanisha wasanii takribani yani wengi tu ambao tumekuja kumsapoti, alafu pia nadhani kwamba iwe funzo kwa wengine au kwetu sisi, vitu kama hivyo alivyofanya nadhani ni kitu kizuri sana. Yeah.
Sawa. Tunategemea kuona performance yako pale leo jukwani. Unawaambia nini mashabiki wako?
Mashabiki wangu mimi nawaambia wakae mkao wa kula, burudani zipo mzuri za kutosha, na sio mimi tu, wasanii wote tuliokuwepo tumejipanga, tupo vizuri kwa ajili ya performance kusindikiza mwenzetu, na naamini yeye alivyotuteua kuja kushiriki ana hakika kabisa na kazi zetu tunazozifanya.
Weedy Master anaonyesha mfano kwa wasanii wengine hapa kisiwani. Tutegemee nini kwako kwenye hili swala la albamu?
Kwa swala la albamu, mimi albamu naweza nikasema kwamba itakuja ya video, lakini pia tayari nilishatoa albamu ya audio kupitia Kisiwa Online TV, ambayo albamu ipo kwa jina inaitwa Ndomie. Albamu imetoka, ilikuwa na nyimbo zisizopungua 8. Kwa hiyo hapa sasa hivi najipanga kutengeneza albamu ya video kama ya Sambona kama unavyoiona, ambayo inategemea kutoka. Kwa hiyo amini kwamba inakuja baada ya Weedy nafuata mimi.
Sawa, huyo ni Shamo B, Shamo Business, msanii wa kutoka hapa Kisiwani Mafia, akielezea kuhusiana na uzinduzi huu wa albamu ya Sambona. Na hapo na msanii mwingine atajitambulisha mwenyewe kwa majina ili kuzipata taarifa zake. Bwana, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Watazamaji wa Kisiwa Online TV wanataka kukufahamu wewe ni nani?
Ya, kwa jina naitwa MC Mkalunde, rais wa Singeli kutokea Pwani yani.
Bwana, tupo na rais wa Singeli hapa. Chao, tuko na Mkalunde. Weedy Master anazindua albamu yake ya Sambona hapa. Una nini comment yako kwake kwanza?
Ya, kwanza katika wasanii ambao walioshiriki katika albamu ya Sambona mimi ndo mmoja wapo tuliotengeneza Sambona yani. Tukizungumzia Mkalunde na maana ndo katika wasanii ambao wanaoshiriki katika Sambona ndo mmoja wapo. Kwamba mimi ninachosema kwamba leo ni siku ya burudani katika kisiwa hiki cha Mafia yani, niseme hivyo yani.
Sawa. Weedy Master kwa mara ya kwanza anatoa album ya video. Nini tutegemee kutoka kwako wewe msanii wa Singeli?
Mimi ninachotegemea kwamba yani ni mafanikio, kwamba kwa sababu mtu anapotengeneza kitu, anapofanya kitu anahamasisha kwa watu wengine kwamba tuwe na umoja na tushirikiane, kwamba mtu anapofanya kitu supporter ndio kitu muhimu sana inahitajika.
Lakini yote kwa yote kuna muonekano ambao leo tunakuona nao ni wa kitofauti kabisa.
Yeah.
Hii inamaanisha nini kuelekea kwenye uzinduzi huu wa albamu?
Leo kwamba nimetoka katika muonekano huu kwamba ina peke yangu, kwa sababu ukiangalia katika watu 200 au 300 niko peke yangu mwenye staili kama hii. Yaani mimi ni rahisi.
Sio maneno yangu hayo, ni maneno ya Mkalunde. Bwana, nikushukuru sana.
Poa, ila waambie hivi, mwanaume hata uwe na nguvu vipi, hauwezi ukavunja ungo.
Bwana, taarifa zimefika hizo. Wewe mtazamaji wa Kisiwa Online TV, leo ni mengi utayaona hapa. Mimi ni ripota wako Ajolen Albino kutoka Kisiwa Online TV.